Tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi kwa kuwa naguswa na msiba huu katika nafasi yangu, kwa kuwa nilikuwa mlezi wa muda mrefu tangu nilipofika hapa wa Utoto Mtakatifu, nitoe pole kwa familia, ndugu, Utoto Mtakatifu, parokia ya Mtakatifu Agnes, jumuiya na waamini wote wa Mtakatifu Agnes na watu wote wenye mapenzi mema. Ninaloweza kusema kwa kumfahamu Daudi, kwanza kabisa alimtumaini yeye aliyemuumba. Alikuwa na tumaini kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Hata katika mahangaiko yake ya ugonjwa, unapoongea naye kwenye simu, unaonja kabisa analotumaini kwa Mwenyezi Mungu. Tujifunze hilo, tuliweke katika maisha yetu. Tusiwe watu wa kukata tamaa hata katika mahangaiko. Tubaki watu wenye tumaini. Daudi alikuwa mtu wa kujituma katika maisha yake, na ndiyo maana wakati wote alikuwa anafanya vizuri, hasa katika swala la uimbaji na mafundisho mengine. Tujifunze kutoka kwake kuchapa kazi, kuonyesha juhudi katika kila kitu. Daudi katika udogo wake aliamua kumtumikia Mungu kutumia sauti yake. Sisi sote tumepewa sauti, kwa nini tusimtumikie Mungu? Kama huwezi kuimba, fundisha watu yaliyo mema. Kama huwezi kufanya hivyo, tumia kipaji kingine kwa ajili ya kumpeleka Mwenyezi Mungu kwa watu. Yeye alitambua katika udogo wake anaweza kumtumikia Mungu kwa kuimba. Basi nasi tujifunze, tutumie zawadi alizotujalia Mwenyezi Mungu katika kumtumikia yeye na kuwatumikia watu. Daudi alikuwa mtu mwenye utii, kusikiliza na kutekeleza yale anayoambiwa. Sisi nasi tujifunze hayo. Tumshukuru Mungu kwa maisha yake, kwani ametuachia darasa, ametufundisha. Tutaonyesha kwamba tunamshukuru Mungu kwa maisha yake tukiyaenzi na kuyaishi yale ambayo yeye mwenyewe aliyaishi. Tusipoteze tunu njema alizotuachia, tuziweke katika maisha yetu. Hakika kama vile ambavyo tunaamini amepokelewa mbinguni na kuwa mwombezi wetu, nasi tukiyaishi hayo tutakutana naye katika utukufu wa Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.